Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri.
Naam, mpendwa mtazamaji, ni Hope Channel Kenya, kituo kinachokuletea nuru katika jamii, na kama ilivyo kawaida, siku na wakati kama leo, kipindi kinachokujia hewani si kingine ila ni kile kinachoitwa Chimba Chimbua. Kipindi hiki kinachanganua mambo ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, hususan tu kwamba tuweze kupata jumla ya mambo. Kinaletwa kwako na mhariri na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mai Saro, nikiwa katika kituo hiki siku ya leo. Wageni wangu wale wale ambao wameingia katika awamu hii ya 5, season 5, tukiingia tumekuwa na mwalimu wangu huyo hapa,
Ni mimi wako Fred Onyango, karibu sana.
asante, na mchungaji,
Jambo mpenzi mtazamaji, naitwa Mchungaji Fondo, karibu kwenye kipindi.
asante sana. Basi kama ilivyo kawaida yetu, tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kisha ndio tuweze kuendelea na kipindi. Mwalimu Onyango.
Tunaomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupa fursa ya leo ili tuweze kujifunza kipindi chako na somo kuhusu siku ya kiyama ambayo inakuja, ambayo kila nafsi inafaa kujiandaa. Tunapoendelea kujifunza, tuongoze mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwa jina lako tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Na kama maombi yalivyoenda, basi ni kwamba tunazungumzia hukumu, na naona hukumu hii inakuja waziwazi haswa kwa wakati wake katika kipindi hiki, kwa sababu katika awamu iliyopita tulikuwa tunazungumzia juu ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Of course tulianza tangu mwanzo pale sheria ilianza kuwekwa wakati gani. Ni ule mtihani ambao Adamu na Hawa walipewa tangu Edeni. Pale kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa lazima waitii, wakakosa kuitii, wakaanguka, dhambi ikaingia.
Naam.
Na kisha Mwenyezi Mungu aliwapa wanadamu sheria tu kwamba ziweze kuwa mwongozo. Tukaona wana wa Israeli wakipewa maagizo, ambapo tuliona kwamba kuna amri 10 za Mwenyezi Mungu ambazo ni za milele na amri hizo zitadumu milele. Na sasa unajua, unapopewa mwongozo na mwongozo huo ukauvunja, bila shaka kinachofuata ni hukumu.
Naam.
Na ndio maana leo baada ya kuzungumzia habari za sheria tunazungumzia topic au mada hii ya hukumu. Sasa mwalimu wangu Mchungaji Fondo, hukumu unapoitaja hivi hukumu, wewe unaelewa vipi?
Naam. Kwa ukweli bwana mwenyekiti, mimi naona hukumu ni malipo.
Hukumu ni malipo.
Maana ndugu zetu husema Maliki Yaumidin, siku ya malipo, siku ambayo wanadamu wote watakusanyika na kupokea yale walioyatenda, ima mema au mabaya.
Okay. Au pia wapokee kwa ajili ya yale ambayo hawakuyatenda, ambayo yalikuwa ni mema, au yale ambayo yalikuwa ni kwamba waweze kuwatendea watu wengine.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Naam, Mwalimu Onyango.
Pia hukumu ndio kusema ni malipo. Yaani inaitwa, wanasema biashara asubuhi, jioni malipo. Sasa vile vile pia kuna siku ya malipo. Ni siku ambayo kila mtu ameenda kupata ijara yale aliyokuwa ameyachuma. Kama vile mfanyabiashara amefanya biashara yake, jioni anapiga hesabu nimepata faida au hasara.
Okay.
Kwa hukumu ni siku ya malipo.
Okay.
Naam.
Ninaiangalia hiyo siku ya hukumu jinsi hali itakavyokuwa, siku ya malipo katika mambo gani na gani.
Naam.
Namkuta tayari Mhubiri 12 aya ya 14 na 13 na 14 ikitupatia kama kasamari
Naam. Ndio hii hapa. Ndio nilikuwa nimefungua tayari nasubiri tu.
Naam.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ndio.
Mche Mungu na uzishike amri zake, maana jumla ndiyo impasayo mtu.
Ndio.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Au likiwa baya.
Naam. Kwa Mungu anakwenda kuleta hukumuni kazi zote mbili, lile jema ulifanya analeta hivyo hivyo, liwe baya pia linakuja kupima kwenye mizani, kama lilikuwa linapita mtihani ama alipiti mtihani. Kama vile tunasoma shuleni, tukishasoma shuleni kuna baadaye kutahiniwa kwa ule mtihani kama kweli umefuzu au hujafuzu. Mtumie mchungaji, unaona ile andiko ni zuri sana.
Ni zuri. Mwalimu, unajua ninanyamaza hivi unavyoona nyamaza, mpendwa mtazamaji, ninalitazama na kulipindua hilo neno na linanipeleka katika yani kunipa picha ya jinsi mambo yatakavyokuwa katika hukumu. Maanake hapo akisema likiwa kila kazi pamoja na kila neno hata la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Naam.
Unajua, ninapoliangazia hilo Ninaona ya kwamba tuko na kazi, tuko na kazi mpendwa mtazamaji, tuko na kazi ya kurekebisha mambo ikiwa ni tusimame katika siku hiyo ya hukumu. Kwa sababu mimi ninapojiona tu hivi na kuangalia himaya kwa mfano ya wachungaji tu au viongozi wa kidini tu, yale yanayoendelea na hawa ambao wako mstari wa mbele katika kuongoza watu, ambayo yako wazi na ambayo yako katika hali ya siri, na hapo Mwenyezi Mungu akisema kwamba mhubiri akisema kwamba yataletwa hukumuni yakiwa mema au yakiwa mabaya, hata ya siri.
Na mchungaji, hata kabla tujaenda mbali, tunapoangazia kichwa neno hukumu, kwa sababu tuna duniani kuna hukumu zinatolewa sehemu mbalimbali.
Naam.
Kuna hukumu mahakamani, lakini naona kuna hukumu zingine ambazo hazina haki. Kuna mtu amehukumiwa ama amedhulumiwa, lakini hajaridhika na ile hukumu mahakamani, inabidi atafute wakili, patikana baadaye kumbe hakufanya.
Ndio ehe. Ehe.
Sasa naomba nisome andiko moja ili hukumu tunazungumzia inayokuja si ile ya duniani tofauti, ni hukumu ya haki, maana ni mwenye haki anakuja kufanya kwa uadilifu.
Ni tofauti.
Katika Biblia Zaburi sura 98 mstari wa 9, Mungu anasema mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi, anahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili.
Kwa adili.
Kwa hiyo hukumu tunazungumzia leo ni hukumu ya haki, hukumu ya adili, haina hongo, haina panya ruti, wala haina kila kitu cha kona kona. Ni hukumu utasema kweli Mungu nimekubali, nilikuwa mpiga ngeta, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo itakuwa ni hukumu ya haki.
Na vile vile pia kuna, tunapozungumzia swala hili nyeti na zito sana kuhusu siku ya malipo, kwamba kuna wakati utafika, siku hii itakuja. Kuna wengi ambao wanasikia habari kama hizi, lakini walitokea zamani na walitabiriwa na mpaka leo bado wapo. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 aya ya 3 inasema hii, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu alipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaamini kwamba jambo hili litatukia. Wanafurahia maisha yao katika dunia wakidhani kwamba basi mtu akifa mambo yake yameisha, hakuna hukumu, ndo mwisho wako unapolala mauti. Wako wanauliza, mababu zetu tangu tulisikia mambo haya na hakuna lolote ambalo limefanyika. Nataka kusema kwamba hili jambo ni la kweli, si jambo la uongo. Hukumu ipo.
Unajua, unanikumbusha babu yangu. Babu yangu sasa hivi ni marehemu. Alikuwa ni jirani, lakini kiwango cha babu katika huo msingi wa dhihaka. Unajua, wakati mwingine nikawa namwambia babu, siku ya mwisho inakuja, na siku ya mwisho wale ambao watakuwa wamemwamini Yesu wataokolewa, lakini wale ambao hawajamwamini Yesu basi wataangamizwa kwa moto, jehanamu ya milele. Akasema, babu, hayo maneno nimeyasikia zamani, lakini hayajatendeka. Lakini mimi mbona ninangoja sana? Kwa sababu angalia umri wangu hivi nilivyo, nimekuwa mzee, kila wakati ninainama inama kwenda kutafuta kuni, si uje haraka huo moto hata niache kule kwenda kutafuta kuni. Angalia hiyo dhihaka. Na kijana ambaye alikuwa barobaro, rafiki yangu pia, nazungumza juu ya dhihaka, mpendwa mtazamaji, na dhihaka ziko. Tukizungumza habari ya Yesu kurudi na kwamba kutakuwa kuna hukumu ya vitu kama hivyo, anasema mwambie arudi haraka huyo, kwa sababu asipofanya haraka, unaona wale kuku ambao tumebakisha hapa, atakuja kula na wali mkavu, atakuja kula wali mkavu. Ona jinsi watu walivyo na dhihaka. Anachukulia jambo hili ni kama la, lakini jambo hili mpendwa mtazamaji si la dhihaka. Unapozungumzia habari za hukumu, si jambo la wewe angalia tu katika hukumu zinazoendelea katika ulimwengu wa sasa. Unakuta labda pengine mtu mashuhuri ameshikwa na anaanza kuulizwa habari ya mali zake. Unajua ule ukakamavu wake wote, umahiri wake wote, ushujaa wake wote ambao alikuwa akionyesha, ikiingia kwenye kizimba, hapo ni kama mtu ambaye amenywea, ametulia, amenyamaza. Hukumu si kitu cha kuchezea.
Na ni ya kweli, inakuja.
Na ni ya kweli. So dhihaka ziko. Dhihaka ziko. Na upande wa Qur'ani kuna watu wanadhihaki pia ama namna gani?
Ukisoma Qur'ani sura ya 75 aya ya 5 na ya 6. Qur'ani sura ya 75 aya ya 5 na ya 6. Kuna watu kama hawa pia hata ndani ya Qur'ani ambao wanaona kwamba ni mzaha mzaha, hakutakuwepo na hukumu. 75 5 na 6.
Inasema 75:5 na 6, inasema lakini mtu Anataka tu kuyakataa yaliyo mbele yake ili ajipe moyo kuwa hakuna kitu huko ahera, azidi kufanya maovu tu. Anauliza kwa shere, itakuwa lini hiyo siku ya kiyama?
Ni kweli.
Itakuwa siku hiyo wakati itapopulizwa baragumu ama litaparama jicho.
Tosha, tosha.
Inatosha.
Kwa hiyo dhihaka zipo, kejeli zipo juu ya siku hii inayokuja, na ni siku kuu sana, siku ambayo viumbe vyote, rangi zote, dini zote, kabila zote, lugha zote, rangi watakusanyika mbele za mhukumu wa haki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, sio siku ya mchezo mchezo hii, ni siku ambayo unapaswa kuikabili, na ili uikabili ukiwa na amani lazima ujiandae.
Na hii siku napoiangalia, labda mchungaji, mimi najiuliza kwa nafsi yangu, hii siku labda huenda kutakuwa na second chance watu watapewa kule siku hii ya kiyama, ama kuna nafasi ya pili, kwa sababu kuna watu wanaifanyia mzaa, labda huenda nadhani kutakuwa na nafasi ya, kwa sababu kuna watu wamekuwa hata katika mazishi wakitokizikwa wanafanyiwa dua za kuwasaidia. Walikuwa waovu, lakini wanafanyiwa dua za kuwasaidia waingie peponi kwa mlango wa nyuma, angalau Mungu awaruzuku. Sasa watu wanafanya tu mambo yao maasia, lakini anajua kuna nafasi ya pili nitafanyiwa dua kaburini, alafu niingie peponi. Sasa napoangalia maandiko nakuta kwa mfano nikisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 nakuta kwamba wenye mizaa kama hao wanakwenda kuumia. Waebrania 9:27, maana huenda yani wewe kupiga ngeta, uibe, ufanye mambo yako, uasi, ufanye wizi, lakini ukishakufa kuna mhasisi mmoja atakuja kufanyia dua kaburini ili angalau uweze kupita na kuingia mlangoni kwa mlango wa nyuma. Mungu anasema katika Waebrania 9:27 anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo inafaa kumbe maandalizi yaanze mapema, maana hukumu ni jambo la hakika linakuja. Kwa hiyo likifanyiwa mzaa ni hukumu inakuja. Hakuna nafasi ya pili.
Usitarajie kwamba ukifa kunaye atakaye kuja kuombea ili upate utakaso ukiwa ndani ya kabri.
Naam. Naam.
Ukurasa wako kabla hujafungwa unapaswa kufanya maandalizi ili ukilala umelala ukiwa upande wa Mungu, una hakika kabisa kwamba nitaikabili mahakama ile ya Mungu nikiwa na amani ndani ya nafsi yangu.
Maana ni mahakama yenye haki, haina ufisadi.
Unajua mpendwa mtazamaji, kile kinachojia katika akili yangu wakati walimu wanapozungumza hivi ni swali ambalo linaniuliza, mbona sasa kama ni hivi mnavyosema walimu wangu, kuwe na hii dhana ya kwamba sasa wanapata wapi nguvu hii? Ni andiko gani ambalo labda pengine wanalitegemea waanze kufikiria ya kwamba mtu anaweza kuombewa baada ya kwamba ameshapita, au pengine wanadhani ya kwamba kuna nafasi hiyo hata kwa kifupi ni msingi gani walio nao kusimama ya kwamba hata mtu kifo tutakuombea tena unaenda vizuri? Ni aya, kuna aya yote katika Biblia, maana ya Qur'ani kweli katika hili? Kwa sababu kuna mtazamaji pale ambaye anajua yeye kwamba kawaida kulingana na yale mafundisho anayoyapitia ni kwamba ndio kuna nafasi hata fulani alifanywa maombi.
Na naposoma Biblia nitagundua kwamba kuna walimu wa uongo walikuwa walipotosha. Kwa mfano Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 17 inasema, na neno lao likaenea kama donda ndugu, miongoni mwao wamo Himenayo na Fileto, waliokosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama kimekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Kwa kuna watu walihubiri wakiambia tu acheni kudanganya, kiama kilikwisha na hakuna kiama kingine. Walikuwa wanahubiri, Paulo anawataja aliwapata kina Himenayo na Fileto. Kwa kuna walimu wa uongo walieneza habari za uongo kuhusu ile fundisho la kiama na watu wakaja wakaamini.
Okay.
Lakini katika maandiko sioni mahali Mungu amesema kwamba kuna nafasi ya pili.
Na hili swala la kutarajia kuombewa baada ya kufa nadhani halina misingi ya kibibilia, kwa sababu hata ukisoma Mhubiri 9:5 anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena.
Okay.
Ninapenda sana maneno haya yanayofuata, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa hiyo hata umuombee namna gani haina maana yoyote kwake,
Nimesahauliwa.
Haimsaidii
haimsaidii.
Yaani kama kuna vitabu ambavyo huwa vinanukuu mambo yangu binafsi, ni vitabu ndivyo vitakavyokuja kufunuliwa siku ya hukumu vikasema habari zangu, lakini mimi nikishakufa mambo yale yamekwisha, wala hujui.
wala hujui.
Nadhani hata nitakuomba mwenyekiti, Iwezekane, maana swala hili tunalozungumzia kwa sasa hivi ni nyeti sana.
Ni nyeti, ni nyeti.
Naomba kwamba tutapata awamu nyingine tuzungumzie hali ya wafu ili tuipanue kwa kina kabisa.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Hiyo ita.
Wacha nisome aya ya Qur'ani mwenyekiti, inaunga mkono swala la Fondo.
Mhm.
Inasema 16 Qur'ani aya 21.
Mhm. Mm.
Ni wafu hawajui, si wazima, hawajui watafufuliwa lini, hawajui.
Mhm. Mhm.
Hii aya inanifurahisha.
Hawajui. Eh.
Basi vipi wanaabudiwa? Hawajui.
Haya.
Kwa hiyo Qur'ani imekataa pia hawajui.
Wafu hawajui.
Hawajui kabisa. Hata atafufuliwa lini hajui.
Mhm.
Wanasikia tu walikufa wakiwa wanatumaini kiyama, lakini hawajui lini watafufuliwa.
Hawajui lini watafufuliwa.
Kwa hiyo wafu hawajui.
Na nafikiri kuna haya pia nasema kwamba hawana ijara tena, hawahitaji kuwa kitu chochote wafanyiwe, maanake
Ni hiyo kumbukumbu ile.
Ndio hii tumeisoma.
kumbukumbu lao limekwisha kusahauliwa.
Imesauliwa.
Sasa labda kuna swali katika upande huu, tukiangalia katika Biblia kisha tuangalie katika Qur'ani, labda hasa tuangazie hawa watakaohukumiwa kina nani, tuangazie kwa kina pale. Nadhani hiyo 14:10 ya
Kitabu cha Warumi sura ya 14:10, nani watakaohukumiwa?
mhm. Mhm.
Biblia inaweka wazi 14:10 inasema hivi: lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Mm.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Mhm.
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Mm.
Sisi sote tutasimama hapo. Hakuna, unajua mahakama haya duniani unaweza kuwa umerukaruka, lakini ile huwezi ruka.
Mhm.
Huwezi ruka, ile utaface kila mmoja, dini zote, kabila zote, lugha zote, rangi zote, hakuna kuruka.
Sisi sote, uwe raia, uwe kiongozi wa kiserikali, uwe kwenye mamlaka, usio kwenye mamlaka, uwe wa dini, kila mmoja atapata kupitia katika laini hii ya hukumu.
Wa dini.
No.
Labda nisome pia aya ya Qur'ani.
Yes, yes.
Sura ya pili 48.
Mhm.
Inasema, na iogopeni siku ambao nafsi haitafaa nafsi nyingine chochote, wala haitakubaliwa kwake nafsi hiyo maombezi kama yataombewa, wala haitapokewa kuombewa kwake, wala hatanusuriwa.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Kwa hiyo Qur'ani inakataza wazi kumbe watu wakumbuke ile siku, maana ni siku ambayo kila nafsi haitahurumiwa, hukumu itakuwa ni yenye haki binafsi yake.
Tusimama kila mtu binafsi yake. Ehe.
Hebu ongeza na 16:111 hiyo Qur'ani.
Naam. Mm.
16:111 inasema hivi, ndio hii hapa inasema, na wakumbushe siku ambayo kila nafsi itakuja kujitetea.
Mhm.
Unasikia sasa?
Nzuri sana. Na kila nafsi italipwa sawasawa na amali ilizofanya, nao hawatadhulumiwa. Kwa hiyo ni hukumu ya haki.
Ni hukumu ya haki. Kila nafsi, vile Biblia imesema kila mtu atasimama.
Itakuja kujitetea. Mm. Na kuna aya nafikiri nimepoteza kidogo, lakini ambayo inasema kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake siku hiyo.
Naam.
Naam. So kwa kifupi tunasema ya kwamba hii hukumu, of course, hii imesema sisi sote tutahukumiwa.
Naam.
Na habari za waliokufa, je, pia nao maana mambo yao yashapita, itakuwa kwamba watahukumiwa waliokufa pia ama ni vipi? Si washakufa hawa, stori zao zimekwisha sawa. Maana hii aya inasema sisi sote, kumaanisha tulio hai tunaweza kuwa, lakini waliokufa habari zao zimesahauliwa.
Zipo Qur'ani inasema, pia Biblia inasema.
Ehe.
Nitaanza na Danieli hapa.
Kwa sababu wengine anasema ponda mali, kifo kinakuja, wewe kula, fanya vyovyote unavyotaka, kifo kifa basi. Lakini je, katika hali ya kwamba umekufa tena utarudishwa ili kwamba uhukumiwe?
Danieli 12 mstari wa 2.
Naam.
Tena wengi wa hao walalao mavumbini ya nchi wataamka, wengine wapate uzima milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Mhm. Mhm. Aha. Ehe. Ndio.
Na walio na hekima, yani wenye haki, watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota za milele na milele.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kumbe waliokufa watafufuliwa, wengine wapate mshahara wao kwenda motoni, wengine wakupata uzima wa milele.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio sehemu ya Mungu hapa. Kwa hiyo hana dhuluma, amewapangia sehemu yao.
Labda mtu anaweza kusema ya kwamba okay, labda hao ni wale ambao wamekufa wakaenda wakazikwa, lakini labda yule amemezwa na mamba, labda yule ambaye kwenye bahari amemezwa na papa.
Na
Sasa hiyo hao hawahusiki, hawahusiki, wamekufa ndio, lakini baharini. Lakini ipo aya inayosema hata waliokufa baharini pia itawatapika au namna gani?
iko katika Ufunuo Fondo 20. Hii yangu naona imekatika, wacha niangalie nyingine hapa.
20 ukianzia 11, mchungaji, ni swala zuri sana hilo.
Naam. Kwa sababu unajua wengine wanajua yes.
Kisha inasema hivi, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana tena.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Mm. Mhm. Mm.
13 sasa kwenye pointi ya swali.
13.
Mhm.
Bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mm. Mm. Kwa hivyo hapa hakuna kusema ya kwamba okay, ponda mali kifo kinakuja, ukifa ni basi, au pengine ukadhani ya kwamba hukumu ni ya wale walio hai peke yake.
Naam.
Wale walio hai na hata wale waliokufa wote watapitia katika hukumu, na kila mtu ahukumiwe kulingana na matendo yake mwenyewe, kama vile Qur'ani 16:111 ilivyokuwa inasema ya kwamba siku hiyo ambao kila nafsi itakuja kujitetea. Itakuja kujitetea. Kabla hatujaenda kwa kopo la maji, na nadhani kama tumebakia kama dakika 5 hivi, unajua haya tumeyazungumza na ni muhimu kwamba mtazamaji upate kuyasikia, kwa sababu mara nyingi tunapojiangalia hivi tunaishi kana kwamba hakuna hukumu inayokuja kutupata. Tunaishi na mambo mengi tu yanaendelea, ni kana kwamba hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakihifadhi ambacho atakuja kurudisha katika siku ya hukumu. Unakuta kuanzia walio chini mpaka walio juu katika ngazi za kimaisha, kila mmoja na vitu vyake tu. Hata huyu wa biashara unakuta kwamba anafanya vitu ambavyo si halali. Anapouza tomato zake unakuta kwamba tomato nyingine anajua hii imeoza, lakini anaiweka pale, halafu anaisifia tu ile fungu la tomato kana kwamba hakuna ovu pale, lakini anaficha ule uovu wa fungu ile. Kama ni sukuma, kuna nyingine ni ya jana, lakini anapoulizwa anasema si unanielewa mimi, kazi yangu mimi huwa naenda sokoni saa 11 bwana. Unajua ili mradi tu kwamba sukuma yake ifanye nini, iendelee. Kama ni mwenye kuuza makaa, unakuta ya kwamba anaweka makaa yake, anajifanya amejaza, lakini mkebe ameubonyeza huku, ameubonyeza kule. Kama ni mambo ya kuuza, nasema ya kwamba katika viwango vyote vya watu walio katika maisha kuna maovu yanayoendelea na yamekuwa ni ya kawaida, kana kwamba hakuna hukumu inayokuja kudhihirisha. Lakini hapo imesema kila kazi pamoja na kila neno, Mhubiri 12, litakuja ulilolisema na ulilolitenda, lolote lile, hata na siri, litakuja kuonekana. Mbona mimi naona mtazamaji, hapo ni mahali pa kujiangalia. Hapo si mahali pa kujiangalia sana, kwa sababu na haijalishi kwamba wewe ni kiongozi wa dini au ni kiongozi wa katika serikali, kila mmoja.
Na ndio maana Biblia na Qur'an, nafikiri atatusomea Qur'ani. Biblia inasema katika Zefania 1:14, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu, na ikaribu nayo inafanya haraka sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Ni siku ambayo kuna kulia kwingi sana kama hukuzingatia yale maadili ambayo Mungu aliyakusudia kwa mwanadamu aweze kuyaendea.
Mm, mm, mm. Kweli.
Ndio maana Biblia inasema haiko mbali, ikaribu sana, tena inafanya haraka sana.
Mm. Mhm. Karibu sana. Mhm.
Umejiandaje mpenzi mtazamaji kukabiliana na hukumu ya Mungu?
Mm.
Na ili ukabiliane nayo kwa amani, ni ujiandae sasa wakati bado ungali na nafasi.
Mhm. Unajua, nakubaliana na hilo swali unasema kwamba mtu anajiandaaje, kwa sababu nadhani mchungaji au mwinjilisti anapotupatia 40 hiyo 18 Qur'ani, ni kwamba tushaangazia habari za ishara, dalili za kurudi kwa Isa Masihi, ambapo atakuwa anarudi katika siku ile ya Kiyama, na ambapo anaporudi ni hukumu itakayofanywa, ambapo atawabagua watu katika makundi mawili. Na Qur'ani ikasema waliokufuata wewe watawekwa juu hadi siku ya Kiyama.
Ya mwisho.
Sasa anapokuja ni mambo ya Kiyama, na hapo ndio kujiuliza hilo sasa, unajipanga kivipi? Hebu tupatie 40:18 Qur'an.
Inasema, na waonye siku ya kiyama ambayo iko karibu mno kufika, wakati nyoyo zitakapofika kooni, wamejaa huzuni, madhalimu hawatakuwa na rafiki mpenzi siku hiyo, wala muombezi aitaye.
Mhm. Mm. Mhm.
Ikaribu, ikaribu. Qur'an na Biblia zinasema hiyo siku haiko mbali. Ile swala la ponda raha na hakuna, bado haiko mbali, iko karibu.
Kifo kinakuja. Mm.
Inachotegemea ni maandalizi yako kwa ajili ya siku hiyo.
Na unajua hiyo aya imeenda ikisema ya kwamba haukutakuwa na mtetezi.
Hawatapata mtu mwingine wa kuwasimamia. Unajua kuna watu wengine ambao wanajua kwamba hata hali yao iwe namna gani ama iwe namna gani, lakini mradi wakienda kanisani wanalipa zaka. Mradi wakienda kanisani mchungaji anapokea sadaka na anaonekana kwamba amefurahia. Wanadhani katika kutenda vitendo kama vile vinasaidia au vinaosha ile hali ya kwamba wanafanya maovu, si kwa kumridhisha binadamu wala si kwa matendo ya nje peke yake ambayo yana, lakini undani wa moyo na vitu vya maisha in general, kwa jumla, ndivyo ambavyo vinakuletea hali kama hiyo ya kwamba utasimama na utahukumiwa kila mtu sawa sawa na mzigo ambao umeubeba. Furusha dhambi. Naona kama muda umetukimbia, lakini mpendwa mtazamaji, tunahitaji kwamba tupate kopo la maji kidogo kisha turudi. Ni kwamba tutazidi kuangalia na haswa katika kitabu cha Mathayo na pia ndani ya Qur'ani, tupate kuzingatia undani wa hii habari ya hukumu, na ni jambo ambalo ni vizuri utoke nalo wewe mwenyewe kibinafsi. Usije ukasema kwamba mradi mimi niko katika kanisa fulani, hiyo haijalishi kwamba natenda kitu gani, bora mimi nitaenda kumfanyia mchungaji hivi ama father hivi ama bishop hivi, mimi mambo yangu hata akiniombea itakuwa iko sawa. Jiangalie, jiangalie, kwa sababu vitu vingi tu ambavyo huyo mchungaji havijui, wewe unamuonyesha tu vile vizuri, vitakuja kufichuka siku ya mwisho. Usiende mbali, tunakuja kuchanganua hili jambo vizuri. Wacha tupate kopo la maji. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena. Tunaendelea na kipindi chetu cha Chimba Chimbua. Hoja iliyoko mezani sasa hivi ni hukumu. Hukumu ambayo kufikia sasa mimi nimeanza kuogopa, kwa sababu kulingana na jinsi nilivyoona, haijalishi ni mchungaji mimi, haijalishi ni padri, haijalishi ni bishop, haijalishi ni kiongozi wa serikali ambaye ana wadhifa mkubwa, ama hata yule mtu ambaye katika hali ya uchochole, kila mmoja hata aliyekufa pia atafufuliwa na tutaingia sote katika hukumu. Mwalimu, unajua tunapoingia hili jambo ni jambo ambalo mtazamaji mpaka alipate kwa uzuri. Kwa sababu kuna vidalili dalili ambavyo ni lazima tuvione kwa mambo kama haya. Unapoangalia hivi unapata kwamba kuna dalili za kuja siku ya Kiyama. Kwa maana tumesema hii siku haiko mbali, iko karibu sana. Unaonaje katika kitabu cha Mathayo 24 jinsi ambavyo tunazungumziwa pale? Kwa sababu wengine wanaweza sahau ya kwamba hizi tumefika nyakati za mwisho, dalili za hiyo siku ya Kiyama iko karibu, na tujue Kiyama ikifika tu hukumu ndio imeingia.
Manake mtu anaweza shindwa ikaribu sana, lakini lini?
Lini?
Hii ukaribu wake ni lini? Lakini labda je, kunaweza kuwa kuna hii siku ilitajwa kwa Biblia kwamba ni siku fulani. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 aya yake ya Mathayo 24:36 umepata hapo?
Naam. Ndio, ni hiyo.
24:36 inasema hivi 36, walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Kwa hiyo kumbe ile siku ikaribu, lakini hakuna ijuaye. Hebu soma kitabu cha Qur'ani pia 7:187 ili tu, kuna swali pale nitaomba mnisaidie.
787
Biblia imesema hiyo siku haijulikani.
Wanakuuliza juu ya saa hiyo, yaani kiama kutokea kwake kutakuwa lini? Sema elimu yake kuja kwake iko kwa Mola wangu tu, hakuna kudhihirisha kwa wakati wake ila yeye tu. Ni mzito ama ni nzito katika mbingu na ardhi, imefichika, haijulikani.
Kwa hiyo kumbe Qur'an na Biblia zinasema hiyo siku ikaribu sana, lakini haina date. Sasa mimi swali langu ni kwa nini Mungu ameficha? Si angetuambia tu ili tukajiandaa.
Ya, unajua hilo swali linaoana kabisa na kusema ya kwamba kwa nini hata siku ya mtu binafsi kufa hajapewa tarehe yake, akaambiwa kaa basi. Hata yule bwana ambaye alikuwa anaelekea kufa kwa sababu ya ugonjwa ambaye Qur'ani, maandiko yanasema kwamba alitengenezewa, wakati tulipokuwa tunazungumzia habari ya kwamba ni sawa mtu kwenda hospitali, akatengeneza Ezekiel,
Ezekia mtini, mkate wa mtini
mkate wa mtini akapaka, aliongezewa miaka mingapi?
15.
15, lakini siku halisi ambayo ilikuwa kwamba ndani ya miaka 15 ataondoka hakupewa. Ni sasa nakuuliza hivyo, ni kwamba kuna nadhani Mwenyezi Mungu ana sababu nzuri tu kwa nini afiche vitu kama hivi. Unajua, moja katika hizo nadhani kibinadamu, maana Mwenyezi Mungu ndiye anajua vizuri, lakini nadhani katika kibinadamu ni kwamba unapojua ya kwamba labda pengine ni siku fulani hasa, huku kwingine kote hasa unaweza kuwa, kwa maana unajua bado una wakati.
Unaona, unajua si mimi ni tarehe fulani. Basi kwingine ukasaga, tunasema unasaga kwa lugha yetu, usaga mali ya kache wenu.
Kula raha.
Yaani unakula unaponda raha kabisa, kwa sababu unaelewa kwamba bado ikifika karibu tu hasa ukaanza kutubia kabisa pale ukatubia, lakini ina kwamba hiyo haiwezi kuwa ni kutoka rohoni. Ni kwa sababu ya uoga, kuogopa kwamba utaangamia na vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu ametupa fursa na uhuru wa kuchagua kuishi maisha tunayoyachagua wenyewe. Kama tutaishi vile tunavyotaka tujue hukumu iko. Tukiishi vile Mwenyezi Mungu anavyotaka tujue hukumu iko. Tusimwabudu yeye au tusifanye vitu kwa kumwogopa. Yaani kumwogopa ile ya kwamba tusipofanya hivi basi atatuua. La hasha. Ni kwamba tunafanya kwa maana tumemjua ni Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa, anastahili kutiiwa.
Yani kwa mfano tuwezi kumtii amri kwa sababu tunahofia. Yaani watoto wanafanya tu shughuli kwa sababu wewe labda huenda wanakuogopa, lakini kwa sababu wanapenda.
Ndio.
Bali tufanye kwa sababu tunampenda Mungu na tunapenda maagizo yake, ila si kwa hofu ama kutisha.
Ni kweli.
Kwa Mungu si dhalimu.
Kwa hiyo ndio maana ameificha kwa kutupenda sana, kwamba kupitia kwa kuificha atajua wale waabudu wa kweli.
Ameficha. Lakini hata hivyo bado dalili za kuonyesha kwamba hiyo siku haiko mbali tunaziona tu katika maandiko, both ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia.
Naam, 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 naam.
Labda tuziangazie kidogo hizo sasa ndio tuweze kusonga katika awamu hii tukielekea kumaliza.
Kwa mfano kuna moja ya Mathayo, Mathayo sura ya 24 aya 29.
Naam.
Kuna dalili nyingine pale Yesu alitoa kuhusu kuja kwake. 24:29 inasema hivi. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Nadhani hiyo hiyo inayotaja habari ya mbingu na nyota na iko tu pia ndani ya Qur'ani, hususan katika 75 kuanzia aya ya 8, ili kuthibitisha hiyo then tuweze kusonga kwamba mpendwa mtazamaji anapofungua dalili zipo. Dalili zipo zinaendelea. Hata unapoanza hiyo hiyo Mathayo 24 kuanzia aya za mwanzo mwanzo kuendelea kule, zimetajwa tu, zimetajwa mpaka na hayo mengi tu tumeona yameshatendeka. Sasa labda pengine hino ni ile ya kwamba sasa ndio huyo anakuja. So lakini ziko, hebu hiyo 75.
Qur'ani inasema 75 kuanzia 8, na mwezi utakapopatwa imetumia Kiswahili kigumu, na mwezi utakapopatwa, na jua na mwezi vitakutanishwa katika kupatwa. Mtu atasema siku hiyo, pawapi mahali pa kukimbilia? Aambiwe la, hakuna mahali pa kukimbilia. Siku hiyo marejeo ni kwa Mola tu. Kwa hakuna pa kukimbia, hakuna shortcut.
Hakuna shortcut kabisa.
Shughuli zitakuwa namna hiyo.
Katika Biblia kuna hiyo aya inasema shujaa hulia kwa utungu huko. Ni Zefania yule ama ni 1:18?
Zefania 1:18. Hapo kutakuwa na kulia sana.
Kutakuwa na kulia. Hata huyo shujaa ambaye sasa hivi ni shujaa ambaye anaonekana hajali, anafanya vitu kama analia kwa uchungu. Ni siku ya utusitusi, ni siku ya giza, ni siku ya tetemeko, ni siku ya dhuruba, ambapo si siku ya kuitazamia na kuitegemea kwamba ukifika siku hiyo utatengeneza mambo yako vizuri. Ni siku ya kuhukumiwa.
Labda nisome pia andiko moja la Qur'ani hapa.
Naam.
Sura 39 mstari wa nambari 68 inasema, na litapulizwa baragumu, watoke roho ya watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini. Tena litapigwa mara nyingine, hapo watakufa wote. Inaendelea kusema, na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake, na madaftari ya vitendo yatawekwa.
Wa.
Kwa hiyo kuna madaftari kule tuliambiwa katika Ufunuo kuna vitabu vimefunguliwa.
Vitabu vitafunguliwa.
Kwa hiyo kuna madaftari ya vitendo vitawekwa, wataletwa manabii na mashahidi, kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa. Pia yale yale maneno ya kuhukumiwa kwa hiyo kuna madaftari yamewekwa.
Wala hata.
Pia mchungaji, unaona kumbe katika siku ya hukumu kuna vitabu.
Naam.
Kuna vitabu vya kuandika mali njema, kuna ilihini, kuna sijini katika Uislamu. Vitendo vizuri vinawekwa sehemu yake, vibaya pia vinapangwa sehemu yake. Kwa hiyo tutahukumiwa sawa sawa na yaliyomo ndani ya rekodi ya Mungu ya vitabu yake siku ya hukumu bila kudhulumiwa. Kwa hiyo tunasema tulidhulumiwa, hapana. Ndio kazi inavyoendelea.
Ndio maana anasema Yesu katika Mathayo 12:36, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu Watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Utahukumiwa.
Kwa hiyo mdomo unamata sana.
Wa.
Ulimi.
Kwa hiyo uangalie namna unavyoenenda, mpenzi mtazamaji, unavyoenenda, unavyotenda, mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Na napenda sana mwenyekiti, niruhusu tu nisome aya hii.
Mhm.
Nimeipenda sana sana aya hii ya Mhubiri sura ya 11 aya ya 8 alafu na ya 9.
Mhm.
Na mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu aya 9 inasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ikija lakini hapa sasa, kama huko unasikiliza mtu uanze kusikiliza, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ametoa uhuru, lakini akakwambia kwamba hukumuni yale uliyoyazungumza, uliyoyatenda, uliyoyanena, yawe kwa wazi, yawe kwa siri, yatawekwa wazi bayana. Na kuna andiko lingine labda Onyango anaweza kuwa analikumbuka kwamba siri za wanadamu zitafunuliwa.
Utafunuliwa.
Yaani kumbe hivi mimi na mke wangu naweza kuwa kuna siri fulani na uficha, lakini siku ile inapokuja zitakapofunuliwa, mpaka mke wangu atasema bwanangu, yaani ulikuwa unawaza haya.
Mhm.
Zitawekwa wazi, yale ya gizani yatawekwa wazi siku hiyo, kwa sababu hukumu ya Mungu ni ya haki.
Ndio mhubiri alituambia liwe jema litawekwa wazi.
Itawekwa wazi.
Kwa hiyo ni hukumu ya haki.
Unajua, ninajaribu kuingia katika sasa watu ambao tuko katika mambo ya dini. Tukiingia msikitini, tukiingia katika makanisa, kuna watu ambao ukiwaangalia kwa nje tu ni wazuri, ni wazuri kabisa, lakini mara kwa mara unasikia kama imejulikana, unasikia kiongozi wa dini ima katika kanisa ama katika misikiti, unakutwa amepatikana amebaka mtu, na labda pengine huyo ni mwanamume tena anabaka mwanamume mwenzake, au hawa ni wanaume walimu ambao wanasimamia mambo ya dini wanabaka wa vijana wale ambao ndio wanawasimamia kule. Sasa ile ni kwamba imejulikana. Je, kama haijulikani mangapi yanayoendelea katika sisi ambao sasa tuko katika himaya ya uongozi, haswa katika uongozi wa mambo ya kidini?
Viongozi
Na hayo yamekuwa ni siri kwetu, na labda pengine hatajulikana mpaka labda pengine muda wetu wa kuishi ulimwenguni uishe, tuzikwe, hakuna mtu aliyeyajua. Lakini kumbe siku hiyo ya kiyama ukapatikana wewe kiongozi wa msikiti, wewe kiongozi wa kanisa, wewe kiongozi wa serikali, kumbe zile tenda ambazo ulikuwa ukizitoa ulikuwa unapitia tu ukijua kwamba hao watu unawapatia ni wako, na hizo fedha tu zinakurudia wewe peke yako. Yataletwa hukumuni. Wewe hakimu mwenyewe, hakimu ambaye unasimamia sheria, kumbe unapunja ukweli kwa sababu mtu alipita mlango wa nyuma akakushikisha kibunda cha fedha. Sasa katika ile hali ya kufikiria fedha zilizokupatia unaipiga piga sheria ile mpaka yule bwana ambaye ni mkweli kabisa anakuwa muongo. Na ukijua hivyo tu hukumuni atakuja. Wewe ni hakimu kweli, lakini kuna hakimu ambaye ni hakimu wa mahakimu, anakuja kukuhukumu kwa jinsi unavyokata kesi za watu, anakuja kukuhukumu kwa ajili ya jinsi unavyoongoza kanisa, anakuja kukuhukumu kwa ajili ambavyo unafanya ukiwa katika misikiti, ukiwa katika uongozi katika kanisa ama katika serikali ama katika himaya tu katika community ambayo unaishi. Kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Na hapo ndipo ambapo ninasikia uoga. Nasikia uoga kwa sababu wazee wa makanisa wamejaa, wazee katika uongozi, vijana wamejaa, lakini ukiangalia kwamba kwa nje tunaonekana tuko sawa, lakini tuna mambo ambayo tunayafanya ambao hata wazazi wetu hawayajui. Vitu ambavyo tunavifanya, wengine hata wameingia katika mambo ya mihadarati na wamo kanisani tu, wamo kanisani, wamo katika misikiti tu, lakini wameingia katika ulevi ambao labda wazazi wao hata wanashangaa, mbona mtoto wangu amebadilika jinsi hii. Nafikiri ni wakati wa kujitunza, mpendwa mtazamaji, kwanza kujiangalia, kujua ni lipi ambalo nalitenda ambalo Mwenyezi Mungu, si baba yako tu, si mama yako tu, si mazingara ambayo labda pengine ukafanya ukasema nitakuwa na udhu, lakini Mwenyezi Mungu anaonaje? Ni vipi vinaingia kwenye vitabu vyako vitakavyokuja kufunguliwa siku ya mwisho? Hilo jambo nikilifikiria ninaona kwamba ninaliogopa sana.
Sijui kwa sababu sasa nifanyeje mimi? Nifanye nini sasa? Na tayari zishaandikwa zile.
Sasa ni wakati ambapo inatufaa ufanye matayarisho. Maana tulizungumzia somo la uovu. Kwa hiyo inafaa watu waachane na maovu wanayofanya. Ni wakati wa kubadilisha njia zetu. Manabii walihubiri wengi wakisema hata katika Wayahudi, sikize Bwana, mmepotea mbali na njia ya Bwana, tubuni mrejee. Maana ni wakati umefika, hukumu ya Mungu inakuja. Kwa hiyo ni wakati watu kuacha njia zao, maana ni wakati umefika, hukumu inakaribia, alafu waweze ndio njia peke yake salama. Vinginevyo tukisubiri hukumu kwa kukodolea macho siku ni lini, tutapoteza mita. Na hata kuna Qur'ani aya moja tena nitazidi kusoma, inasema sura 39 aya 70 inasema kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya, naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda. Kwa Mungu ni mjuzi wa siri, kila jambo analijua, kila nafsi inakuja kulipwa sawa sawa na yale uliyofanya. Kama ulikuwa umeambiwa hiki ni kibaya ukatafuna kama mnyama, unakuja kulipwa. Ulifanya dhulma mizani isiyo haki, unalipwa. Maana Mungu anajua unayoyachuma siku kwa siku. Wewe Mkristo, Muislamu, wewe huna dini, hukumu inakuwa ni haki kwa kila mmoja. Kwa Mungu hana dhulma.
Na ndio maana katika Wafalme Chronicles 7:14 anasema watu wangu wakiacha dhambi zao, wakinyenyekeza.
Wakinyenyekeza.
Unaona, Mungu anatoa mwongozo kwa yule ambaye amejitazama na ameona kabisa, mimi ni kweli Mungu ananiona, kwa sababu kwenye maandiko Mungu anasema hata ukajificha wapi, yeye anakuona. Kwa hiyo unaweza jificha kwa mchungaji, unaweza jificha kwa imamu, unaweza jificha kwa mzee wa kanisa, unaweza jificha kwa washiriki hawakuoni. Lakini nataka niseme hivi, Mungu ana CCTV kali sana. Ukisoma Mhubiri kitabu cha Methali 15:3, CCTV ya Mungu iko pale kali sana, ambayo inapasua koti lako, inapasua shati yako, inapasua vesti yako, inapasua moyo, alafu anasoma hapo ndani. Kwa hiyo hakuna kitu kinachofichika mbele za Mungu. Huwezi kumficha Mungu.
Kwa hivyo unavyozungumza mwalimu, ni kweli kabisa, mchungaji Fondo, ni kwamba kwa kimsingi ni kwamba kuna baadhi ya watu pengine wakatoa sababu ya kwamba nilifanya hivi kwa sababu ya hivi. Je, hili nalo tunaweza kuliangalia kivipi? Ni kweli anakumbuka ni dhambi aliyoifanya ama ni makosa aliyoyafanya, lakini badala ya kujutia anatoa sababu kwa nini kayafanya yale. Unaona sasa, kama hasingefanya hivi na mimi nisingefanya hivi. Kwa hivyo anashikilia pale kwamba sasa hilo ni la haki, ijapokuwa si haki, lakini kwa sababu ya misingi ile ambayo imeiweka limetokea kwa ajili ya kosa hili. Unaona sasa?
Nadhani mwenyekiti unaturudisha kule kule kwa Adamu.
Naam.
Wewe ulizungumza kwenye awamu fulani hapa kwamba tuna tabia ya Adamu.
Ndio, ndio.
Adamu alisema kama si huyu, badala atambue kwamba ameanguka hata kama ni huyo, kama si huyu, kama si huyu.
Ndio.
Lakini ukiangalia wakati mshahara walipokuwa wanapewa, hakupewa yule aliyekuwa anasema kama si huyu, walipewa wote. We ni jasho, we ni leba, tutakutana huko leba.
Naam.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ukisoma Yakobo 4:17 anasema kila ajuaye kutenda mema na hatendi, hiyo ni dhambi kwake.
Na yatende.
Kwa hiyo kama unajua hili ninatenda ni dhambi, usifanye kwa ajili ya unasema ni mtu fulani amefanya. Hiyo dhambi itahesabiwa juu yako.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Unajua tunazungumza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu wakavunjika moyo, labda kwa sababu mchungaji wao amefanya jambo ambalo hawakudhania kwamba mchungaji mzima anafanya hili. Kwa hivyo akaacha hata kwenda kanisani, au labda pengine ni mwalimu fulani wa kidini yoyote tu katika upande wa Qur'ani ama katika upande wa Biblia, Ukristo ama Uislamu. Watu wakamtazama mtu mpaka katika ile hali ya kumtazama yeye mwenyewe akadhurika katika hali ya kumfuata Mwenyezi Mungu, na kwa njia ile akayatenda maovu kwa sababu kiongozi wake kayatenda yale.
Na hapo hapo ndo naona mchungaji kwamba Yesu aliliona hili. Akasema katika Waebrania 12:1 kwamba tukimtazama mwenye kuanzisha imani na mwenye kuikamilisha. Kwa hiyo tumtazame mwenye kuianzisha na mwenye kuikamilisha.
Ndio.
Ukiondoa macho yako kwake, ukatazama mchungaji, ukatazama imamu. Imamu anaweza kosea, mchungaji anaweza kosea, lakini usitazame, tazama yule mwenye kuanzisha imani na kuikamilisha.
Na kukamilisha.
Alafu tena kuna jambo lingine la msingi. Kuna Ukristo, kwa mfano natoa kama Mkristo, kuna Ukristo na kuna mafundisho yake. Kuna Ukristo na Mkristo. Nadhani la kufuata hapa ni Ukristo.
Ukristo.
Wale wanaoangalia matendo ya Wakristo wakadhani huo ndio Ukristo wanafanya makosa, kwa sababu mwanadamu hukosea.
Ni kweli.
Lakini imani inasema haki. Ukiishi katika hiyo haki ambayo inapatikana katika imani, basi hautakosea, na kama utakosea ni ule ubinadamu, na Mungu ako tayari kukusamehe ukitambua hilo.
Ni kweli.
Kwa hiyo tusitazame mtu tukachukua ndio huo Ukristo.
Ni kweli.
Maana hukumu inakuja ambayo haina huruma. Yakobo 2:13 anasema maana hukumu haina huruma kwake asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Kwa hiyo mtu asije akadhani siku ya hukumu kuna huruma tena. Yaani kuna wengine wanasema hapa hakuna kuhurumiana leo. Kwa hiyo hiyo ni siku ya hukumu ambayo Mungu anakuja kulipa sawa sawa na yale uliyoyachuma. Kwa hiyo tengeza njia zako ukiwa sasa.
Na mimi sijui, lakini ninavyoangalia mtazamo huu ni kwamba kote kote, like, okay, of course si kwamba sijui, but ninaona ya kwamba kwa upande wote uwili huo, kwa upande wa Kristo na kwa upande wa Islamu, siku hii ya kiyama ni moja tu. Hakutakuwa kuna siku za kiyama mbili. Yani in other words, siku ya kiyama ndio siku ambayo yani Isa Mariam ama Yesu mwana wa Mariam ama Yesu Kristo atakapokuja, ni kwamba sasa hukumu itakuwako, hususan unaposoma Mathayo 25 ya 42 kwamba kila mmoja tunatazamia hiyo siku. Waislamu watazamia siku hiyo, Wakristo watazamia siku hiyo, na hukumu ni hiyo hiyo moja. Siku itakuwa ni moja, kiama ni moja, hukumu itafanywa namna moja. Kwa kifupi, na ya kwamba kila mtu aliye wa dini yoyote, aliye wa dhehebu lolote atapitia hukumu ile ile, na mwenye kuhukumu ambaye anangojwa ndio kumaanisha sasa vitu vimekamilika ni huyo huyo mmoja ambaye ni Yesu Kristo aitwaye Isa Almasihi kwa upande wa ndugu zetu.
Na labda Onyango atafute ile andiko wakati nasoma hili, ili atafute andiko lingine kwa Biblia hivyo hivyo. Hili linasema ile siku ile, ile siku ile katika Isaya 25:9, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Bwana wetu, ndiye tuliye mngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliye mngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa hiyo kumbe kuna kundi siku hiyo litakalofurahia kuja kwa Masihi Isa, litakalosema huyu ndiye Bwana tuliokuwa tunamgoja. Hili kundi bila shaka ni lile ambalo limeishi katika haki ambayo Mungu ameisema ndani ya neno lake. Lakini kuna kundi lingine nafikiria ambalo sidhani kama litakuwa linafurahia dabda hii.
Ameisema.
Unaona, kwa sababu ukisoma Qur'ani sura ya 90 aya ya 10
No.
Naam.
No.
inasema ziko njia mbili.
Naam.
Mola anasema ziko njia mbili, njema na mbaya.
Naam. Naam.
Na baya
Kwa hiyo nadhani hii njia mbaya,
litakalofurahia ni wale wamefuata njia njema.
hii njema ni wale watakaosema huyu ndiye tuliyokuwa tunamsubiri. Sijui hii njia mbaya na lile kundi lile litasemaje.
Watakuwa ni wenye kulia. Maana ukisoma Mathayo 25 uliotoa hii aya yake ukianzia 31 inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo samani na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama vile mchungaji mzuri abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni kwangu mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tayari. Wale kondoo wanakwenda ufalme wake mkono wa kuume, lakini wale wengine ndio hapo wanatupwa nje. Nasema hivi, na mfalme atajibu kiwaambia walioko mkono wake wale wa kushoto, ondokeni kwangu mwende katika moto uliokuwa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ndio.
Wale watatupwa nje.
Huenda tumebakisha dakika 2 na nadhani tumalizie hapo neno moja moja.
Naam.
Kwa kifupi tunavyozungumza ni kwamba hukumu ipo, tupende au tusipende. Hukumu ipo, tuwe tumekufa au tuwe tuko hai. Hukumu ipo, iwe ni kiongozi wa dini au si kiongozi wa dini, uwe unaongozwa ama wewe ndio unayeongoza. Uko kwa serikali una nyadhifa ama huna wadhifa katika serikali hiyo uliyo, ni kwamba uko wa dini yoyote, dhehebu lolote lile, kila mmoja wetu lazima atapitia hukumu. Na hata wale waliokufa ndani ya bahari pia watatapikwa kwa ajili ya kupata hukumu yao. Na hukumu itakuwa namna mbili: watakaoinuliwa na watakaoteremshwa, watakaolipwa mema na watakaolipwa mabaya. Na ukiangalia hapo, mpendwa mtazamaji, hata katika Qur'ani inasema wale waliomwamini Yesu watawekwa juu na ya waliokufuru.
Ya waliokufuru.
Hiyo ni kigezo cha kwanza cha kuwekwa juu.
Naam.
Kwa hivyo, ndugu Muislamu, ndugu Mkristo, hatua ya kwanza kwamba uwekwe juu hata siku ya hukumu isiyo yenye matatizo kwako ni Yesu.
Kwa sababu wanaomwamini Yesu, wanaomfuata Yesu, nasema hivyo, wanaomfuata Yesu watawekwa juu ya wale ambao wamekufuru. Nadhani neno moja moja tukifunga hapo jamani.
Ndio maana anasema hivi katika Warumi 8:1, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Walio katika Kristo Yesu. Neno moja.
Ndio maana Biblia imesema katika Wathesalonike wa kwanza 4:16, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa ni wakati ufanye uamuzi, umekufa ukiwa mkono gani? Maana baada ya kufa hakuna kuombewa kaburini. Ni hukumu ya kutisha nasubiri. Asante.
Mpendwa mtazamaji, neno linasema kwa kutamatisha, amwaminie Yesu ana uzima, asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Kuhukumiwa.
Hakuna njia yoyote ya kutupeleka kwa Baba isipokuwa Yesu Kristo aitwaye mwana wa Mariam, Isa Almasihi, ambaye ni mtume, ambaye ni nabii, lakini ni zaidi ya hayo yote, ndiye mkombozi wa maisha yako. Ikiwa unataka kuwa salama katika siku ya hukumu, Yesu Kristo ndiye ambaye unataka na kumfuata. Mpendwa mtazamaji, labda pengine uko na swali, labda pengine uko na maoni, na labda pengine uko na maombi ya namna fulani, namba inapita hapo kwenye skrini yako. Unaweza kuandika swali lako, unaweza kutoa maoni yako, unaweza kutia ombi lako, kisha tutalifuatilia. Lakini cha msingi ni muamini Yesu. Ukimwamini una uzima, usipomwamini umekwisha kuhukumiwa. Hukumu inakuja. Je, utakuwa wapi? Nataka tuombe, na ikiwa uko pale na ombi maalum, toa pale tutakuombea. Lakini nafikiri Mchungaji Fondo atumalizie kwa ombi la hususan yule ambaye amefikiria katika maisha yake, amekuwa akiyapeleka maisha yake namna fulani, lakini baada ya kusikia somo hili anasema hakika mimi ninahitaji kutubu tu, kwa sababu yule ambaye atasalimika ni yule ambaye ameona makosa yake na kutubu na kumrejelea Mwenyezi Mungu, na hususan kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Mwalimu Mchungaji Fondo.
Tunaomba. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kunena nasi. Neno hili juu ya hukumu limezama ndani ya nafsi yetu na ndani ya mioyo yetu. Tumejiangalia, tumejitazama na tumeona Bwana hatuko salama. Tunakuhitaji Bwana ukaweze kuingilia kati na kuweza kutupa nguvu na uwezo wa kukuamini, lakini pia uwezo wa kufanya matengenezo katika maisha yetu, ili siku ile utakapoonekana tuweze kuwa katika lile kundi litakalofurahia kuja kwako. Mpenzi mtazamaji anatamani sana kujiunga na kundi hilo. Bwana mpe nguvu na uwezo ili akaweze kukuamini kama Mwokozi wa maisha yake, na ndipo aweze kuandaliwa pamoja na wengine kwa ajili ya ufalme wako. Uwe nasi na utuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, kilikuwa ni kipindi cha kuchimba na kuchimbua. Kwa niaba ya fundi wa mitambo na wanaotuongoza katika muda na walimu wangu wapendwa, jamani, ninawashukuru kwa kuwa pamoja nasi mpendwa mtazamaji. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu.